Andika mipaka, mipaka, si ndio? Mipaka. Mpaka wako ukiwa mbaya, adui ataingia. Usipoweka fence kwenye mpaka wako, kuna watu watakuwa wanaingia wanatoka. Sijui inaeleweka? Mpaka usipokuwa imara, adui anaingia, anafanya anachojua, then anafanya nini? Anatoka. Kuna haja ya kuweka mipaka. Kama unakumbuka hata sisi kwenye eneo letu hili hapa tuliweka nini? Mipaka. Kwa nini tuliweka mipaka? Ili mtu wa pembeni asije kuingia eneo la kwetu. Mipaka. Sasa kuna mipaka katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho mipaka. Usipokuwa na mpaka kwenye ulimwengu wa roho, adui anakuwa anaingia then anatoka. Lakini ukiweka mpaka, adui hawezi kuingia katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukija kuangalia vita vingi sana vipo kwenye mipaka. Nyamje kusikia kuna vita kwenye nini? Mipaka. Mipaka. Sijui tunaelewana? Mipaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Vita vingi vipo kwenye mipaka. Watu wanafahamu, watu wa mashambani. Uongo mama? Utasikia amekuja amelima mpaka kwangu. Kinachotokea nini? Visasi, vita ambavyo havikusudiwa. Leo ndio siku ya kuweka imara mpaka wako. Leo ndio siku katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili kuweka imara mipaka yako. Haleluya, haleluya. Mpaka. Tusome kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 7 mstari wa 13.
Hivyo Wafilisti walishindwa, wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israeli. Na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti siku zote za Samueli.
Siku zote za Samueli. Yes, unaweza kuketi. Au malizia hadi 14.
Mstari wa 14. Nayo miji ile Wafilisti waliokuwa wamewapokonya Waisraeli ilirudishwa tena kwa Israeli. Tokea Ekroni mpaka Gathi. Na Waisraeli wakauokoa mpaka wake mikononi mwa Wafilisti. Tena kulikuwa na amani kati ya Israeli na Waamori.
Yes. Yes. Hivyo Wafilisti maadui walishindwa. Wafilisti walikuwa ni maadui wa Israeli. Kunawezekana na wewe una Wafilisti wako, na watangazia washindwe katika jina la Yesu Kristo. Washindwe katika jina la Yesu Kristo. Wafilisti, sometime unaweza kuwa na Wafilisti maadui ambao wamechukua eneo lako, ambao wamechukua kazi zako, ambao wamechukua mipaka yako. Huu ni wakati sasa wa kurudishiwa eneo lako. Huu ni wakati sasa wa kurudishiwa kazi zako. Huu ni wakati sasa wa kurudishiwa baraka zako. Huu ni wakati sasa wa kipawa chako kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Asema hivyo Wafilisti walishindwa, na siku ya leo lazima washindwe. Wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israeli. Adui asiingie tena kwenye mpaka wako, wasiingie kwenye nyumba yako, wasiingie kwenye kazi zako, wasiingie kwenye mahusiano yako, wasiingie kwenye ulimwengu wa roho, wasiingie tena katika jina la Yesu Kristo. Sometimes kuna kipindi adui anaingia, anatoka, anaingia, anafanya uharibifu, anatoka. Huu ni wakati wa kutokuingia tena kwenye mipaka yako.
Katika jina la Yesu Kristo. Na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti siku zote za Samuel, siku zote za nabii. Hakuna adui atakayeingia ndani. Hakuna kuingia tena ndani yako. Na upako huu tunavyoachilia kwako, giza kama lilikuwa lina mtindo wa kuingia ndani mwako, linaingia ndani mwako, sasa ndio mwisho. Haleluya, haleluya. Ndio maana hapa maandiko yanasema hivi, wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israeli, yasiingie tena ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Na miji ile Wafilisti waliokuwa wameipokonya, yani kuna kipindi umepokonywa. Umepokonywa. Ni wakati wa kurudishiwa. Wakati wa kurudishiwa Bwana. Huu ni wakati wa kurudishiwa. Natangaza kurudishiwa. Aliyepokonya kilicho chako, natangaza, haijalishi ni nani. Nalituma neno hili kwa yoyote aliyepokonya, kwa yoyote aliyechukua. Natangaza kurudishiwa. Natangaza kurudishiwa. Natangaza kurudishiwa kwa upako huu wenye nguvu. Lolote lililopokonywa, Mfilisti yoyote aliyepokonya, aliyepokonya, aliyepokonya hitaji lako, mambo yako, kunawezekana hadi kipawa chako alikichukua, natangaza kukirudishwe kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Pokea na kutangazia, anza kupokea sasa. Anza kupokea kilichopokonywa. Mpaka uliopokonywa, uliochukuliwa na Filisti, uliochukuliwa na maadui. Na kutangazia waanze kurudi katika jina la Yesu. Waanze kurudi katika jina la Yesu Kristo. Ninaona kuna watu wanaanza kurudishiwa. Kuna package nzuri, kuna vitu vikubwa vinaanza kurudi kwako, kuna mambo mazuri yanaanza kurudi kwako. Kuna kipindi hadi adui alichukua nyota yako, sometime alikupaka yani alipaka uchafu ili wewe uonekanike haufai. Natangaza kuanzia sasa, rudi katika jina la Yesu Kristo. Pokea upako huu kama ngurumo. Pokea, pokea, pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Anasema nayo miji ile Wafilisti waliokuwa wameipokonya, waliokuwa wamewapokonya wa Israeli, ilirudishwa tena kwa Israeli. Na kutangazia irudi tena kwako. Mibaraka, kuna mibaraka. Kuna watu walishachukua hadi kwenye shughuli zako walishaanza kusema vibaya ili wachukue zile baraka, wasichukue wao. Sasa nazirudisha, walipochukua nazirudisha kwako. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Sometime hadi afya yako imekuwa inateteleka kwa sababu gani? Kuna mtu alichukua. Natangaza kurudishiwa mara moja. Natangaza kurudishiwa mara moja. Na kutangazia kurudishiwa mara moja katika jina la Yesu Kristo. Wewe sio wa kawaida. Wewe ni mtu ambaye Mungu amekuona ni wa thamani. Wewe ni Mungu, Mungu amekuona wewe ni mbarikiwa. Wewe sio kuishi katika level unaoishi hivi sasa hivi. Napandisha level ya maisha yako. Kwa maana kuna kile kitu kilichopokonywa na Wafilisti, sasa nakurudishiwa kilichochema. Pokea, receive it. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea upako huu wa kurudishiwa. Pokea upako huu wa kurudishiwa, wa kurudishiwa, wa kurudishiwa, wa kurudishiwa, wa kurudishiwa. Nasema wa kurudishiwa. Sauti adui anaisikia. Hii sauti adui anaisikia. Sauti hii ina mamlaka. Sauti hii ina nguvu ambayo inaenda kuingia hadi kwa adui na kurudishiwa. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Package nzima, kila package iliyoibiwa, package yote iliyochukuliwa, package iliyochukuliwa, kama ishivyo Mungu wa Jodevi, zianze kurudi kwako, zianze kurudi kwako, zianze kurudi kwako. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Hebu mshukuru Mwenyezi Mungu. Hebu mshukuru Mungu kwa kuwa kuna kitu Mungu anaanza kurudishia. Adui alichochukua, Wafilisti walichochukua, Wafilisti walichochukua, walichochukua kwako.
Kunawezekana kuna kipindi hata uling'olewa nywele, kuna kipindi waling'oaga hadi nywele zako waling'oa nywele, walichukua nywele zako, walichukua nywele zako, walichukua nywele kwa ajili ya kuletea ubaya. Naamuru moto hadi kwenye kichwa chako. Naamuru moto hadi kwenye kichwa. Kuna kipindi walichukua nywele, walivyochukua nywele wakaenda kufanya ubaya. Mimi naachilia moto kwenye nywele zako kuanzia sasa. Chochote kilichochukuliwa kwenye unywele wako popote, kwa maana walichukua kwa ajili ya uharibifu, natangaza warudishe katika jina la Yesu Kristo. Na kuna kipindi wakachukua unyayo wa miguu yako. Walivyochukua unyayo wakasema huu unyayo huu, kwa maana ndio unamsababisha aende sehemu fulani. Walivyochukua unyayo, wakasema tutamtesa, tutamtesa, tutamtesa kwenye unyayo. Mimi naagiza kwa mamlaka jina la Yesu Kristo, kila kilichochukuliwa.